Ukiona mtu namna anavyoonekana nje, ndivyo ndani yake yuko hivyo hivyo. Ukiona mtu amevaa mavazi fulani anayeonekana nje, usihangaike, ujue ndani ya moyo wake ndivyo alivyo. Leo tunao waimbaji wengi ambao wanaimba, leo tunao waimbaji wengi ambao wanaimba, wachungaji wengi wanahubiri, lakini kiukweli ukiwatazama mavazi yao wamevaa, wengine wamevaa milegezo, wengine wamesokota rasta, wengine wamevaa pensi. Sikiliza nikwambie, wapo waimbaji wa nyimbo za Injili wamevaa suruali katika makanisa, wanasema ya kwamba mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na wao wanasema ya kwamba mimi nimeokoka, lakini kwa nje mavazi yao hayafanani na mwenendo wa Mkristo. Wapo waimbaji Tanzania wanasema, sikiliza mtumishi, hayo ni mavazi tu, mavazi hayampeleki mtu mbinguni. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana linasema imani bila matendo imekufa. Haiwezekani useme umeokoka we mwimbaji, haiwezekani useme umeokoka we mhubiri, lakini kila ambacho unachokihubiri hakiendani na moyo wako, hakiendani na nje yako, hakiendani na mazingira yako ya nje. Watu wanakuona kama bamedi, watu wanakuona kama mchungaji wa kipagani, watu wanakuona kama ni mtu wa kishirikina, watu wanakuona kama ni mtu wa dunia. Ni kwa sababu gani? Matendo yako hayawaaminishi watu, matendo yako hayawaambii watu ya kwamba wewe umemkabidhi Yesu Kristo, umeacha anasa za dunia, umeacha mavazi ya kidunia, umeacha kuongea kidunia, umeacha kutafsiri kidunia, umeacha kufikiri kidunia. Ni kwa sababu gani unawaaminisha watu ya kwamba umeokoka kwa kinywa chako, lakini wao waache waseme ya kwamba kweli umempokea Yesu? Maana yake ni kwamba wanapokutazama hivi waone kweli umeokoka. Wanapokutazama hivi, kabla hujaongea wamuone Yesu wako kwa njia ya kutembea kwako, kwa njia ya kuzungumza kwako, kwa njia ya mavazi yako, kwa njia ya mwenendo wako, namna majirani zako unavyokaa nao, unavyosikiliza nyimbo, namna yoyote ile unavyoitenda iendane na neno la Bwana. Haiwezekani Mkristo unasema umeokoka, unampenda Yesu, unasema ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini unavaa suruali, unavaa mavazi ya kikaba. Na hii ndiyo vita kubwa ndani ya kanisa la leo. Walokole wengi wa leo wamechanganyikiwa.
Sikia, utamjuaje mwanamke huyu ni kahaba? Ili ujue kwamba huyu mwanamke mwimbaji ni kahaba, yeye sio kahaba wa kujionyesha, lakini ni kahaba. Nataka nikutajie ili unapoona hivi usihangaike kusikiliza mahubiri yao, usihangaike, maana utaharibiwa. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Mahala ambapo pote mnaponitazama na kunifuatilia, huenda mko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Mimi ni mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Wengi wananifahamu kama mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009, lakini wengi wananifahamu kama mtumishi wa Mungu niliyepata ajali katika nchi ya Tanzania na kwa neema ya Kristo kusafirishwa kupelekwa nchini India. Na Mungu amenipa neema tena kukutana na wewe, wewe unayenifuatilia katika TV hii katika mabara ya Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Katika siku ya leo Mungu ametupa neema tena ya kukutana ili tuweze kuumega mkate wa uzima. Ni mlipuko wa kipindi ambacho ninakileta katika televisheni hii, mlipuko wa Injili nyakati za mwisho. Yesu amenipa neema na ujumbe huu ili niweze kusema na wewe ambaye unayenifuatilia, na Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu, wewe ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu hata wakati nimepata ajali mbaya ya gari, ulikuwa pamoja nami, haukuweza kuniacha, umeendelea kushiriki pamoja nami hata niliposafirishwa kupelekwa nchini India katika matibabu. Mungu akubariki. Haukuweza kuniacha, ulichukua nafasi ya pesa yako, ulichukua nafasi ya kuniombea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Na hii yote kwa sababu Biblia inasema Lia pamoja na wanaolia. Kwa hiyo wewe ambaye ulilia pamoja nami katika nyakati zote, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninawashukuru wale watu ambao mmeendelea kutoa shuhuda, watu mbalimbali ambao wameendelea kubarikiwa kabla ya madhabahu hii haijaanza kufanya kazi. Napata shuhuda za watu mbalimbali ambao wamepokea majibu yao walipokuwa wanataka kuchangia. Nimekwambia kwamba unapotaka kuchangia hii huduma katika namba hizi zinazopita hapa, tamkia sadaka hii, tamkia. Nimekwambia sadaka ina nguvu ya kudai matokeo. Sadaka huwa kazi yake inadai matokeo. Kumbuka Yesu alimwaga damu yake msalabani ili tufe, alijitoa akawa ndio sadaka kubwa kuliko sadaka zote. Kwa hiyo sisi sadaka yetu tunatumia njia ya kutoa kile ambacho Mungu ametubariki. Sasa sikiliza, kwa hiyo sadaka ina tabia ya kudai. Kwa hiyo hata kama hautapokea matokeo katika kizazi hiki ulicho nacho, hautapokea baraka katika muda unaohitaji, lakini sadaka ina tabia ya kuketi na kudai miaka hata miaka, kizazi hata kizazi. Hata usipopokea baraka katika nyakati hizi ambapo unapolia unahitaji Bwana apate kukufungua, lakini sadaka kazi yake inadai katika muda ambao umesahau kabisa, ndipo Bwana huikumbuka ile sadaka. Katika wakati ambapo huenda mtoto wako atapita shida, lakini sadaka hii itakumbuka na itaanza kudai mbele za Bwana ili uweze kumwondoa mtoto wako katika shida. Kwa hiyo usiangalie ya kwamba umetoa katika changizo hili haujapokea majibu yako. Nataka nikwambie, Mungu ataona muda ambao ni sahihi, anaweza akakujibu. Wapo watu ambao wamejibiwa kwa wakati huo huo, lakini watu wapo ambao Bwana anasubiria majira yafike wakapate kujibiwa katika mahitaji yao. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ambaye una kusudi la kumtumikia Mungu, toa ukijua kwamba sadaka huwa haiachi kudai, lazima ilete matokeo. Na ndio maana nikakwambia usitoe sadaka kama hauamini hii madhabahu kuwa ni ya kweli. Lakini kama Roho wa Mungu aliyeko ndani yako anakushuhudia ya kwamba huyu mtumishi amesimamishwa na Mungu katika nyakati hizi, basi chukua fedha yako, chukua mali yako, tushirikiane kuweza kumuinua Kristo kabla hajaja na ujira. Kumbuka anasema katika Ufunuo 22 mstari wa 12, anasema kwamba tazama naja upesi na ujira wangu mkononi. Anasema ujira ni mshahara, anakuja nao atakapoonekana kwenye mawingu, anakuja kuwalipa watu waliofanya kazi yake kwa njia ya fedha zao, kwa njia ya muda wao, kwa njia mbalimbali. Watumishi wa Bwana, wewe hapo ni mtumishi wa Mungu, wewe hapo unamtumikia Bwana. Kwa hiyo unahitajika umtumikie Bwana kwa fedha kabla parapanda haijalia. Sasa utalipwa nini? Ndio maana nakualika katika madhabahu hii ya kweli inayomtangaza Kristo wa kweli, sio bandia. Naamini hivyo kwa sababu Bwana ameniita, na kwa sababu hiyo kama hauna imani na mimi usitoe sadaka yako, kwa sababu ukifanya hivyo basi utakuwa umemkosea Mungu wako ambaye wewe unamwamini. Lakini kama Roho wa Mungu aliyeko ndani yako, hautajuta. Mtumikie Mungu katika madhabahu ambayo Bwana amenipa. Naamini hautajuta, ni madhabahu sahihi. Roho wa Bwana wa kweli aliyeko ndani yako akikushuhudia fine. Na kama anasema na wewe sio wa kweli, usitoe, kwa sababu ukitoa sadaka maana yake umesaidia madhabahu za kishetani kufanya kazi. Lakini kama unashuhudiwa hii madhabahu ni Mungu kanipa, basi wewe ndio nakualika tushiriki baraka hizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Sasa utatumia hizo namba, na wakati sasa tunaenda katika somo hili, funika macho yako sasa tupate kuomba. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, nimekuja tena katika viwanja hivi, nimekuja tena katika madhabahu hii ili niseme na msikilizaji wangu. Nifungue ufahamu wangu sasa ili nipate kusema na mtazamaji huyu. Lakini zaidi ninaomba Bwana ukamfungue ufahamu huyu mtazamaji wangu, mbariki, utufundishe, nitumie kama chombo kile nacho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Rafiki yangu, katika siku ya leo Bwana amenipa ujumbe nipate kusema na wewe, ujumbe ambao unatukumbusha kutembea katika maagizo ya Kristo. Maagizo ya Kristo ni muhimu sana katika ujumbe ambao Bwana amenipa katika siku ya leo. Ni ujumbe ambao ni muhimu sana katika zama hizi. Bwana amenipa nguvu, amesema nirudie tena ili watu wapate kuelewa. Huenda watu hawajaelewa. Ameniambia nirudie tena kwa msisitizo tena kulirudia hili somo ambalo ni somo limekanyagwa na makanisa, limekanyagwa na wachungaji, limekanyagwa na manabii, limekanyagwa na waimbaji, limekanyagwa na watu wanaosema wanampenda Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Somo hili ni muhimu sana kwa Mkristo. Somo ni muhimu sana kwa Mkristo. Linajengwa katika mstari wa katika kitabu cha Yakobo 2:14, katika mstari wa 18, katika mstari wa 18, tuanzie mstari wa 14. Anasema hivi: kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Ninarudia, somo hili limekuja kwa muktadha wa swali. Anasema kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Mstari wa 15, tuseme ndugu zangu fulani au dada hana nguo wala chakula. Ikiwa mmoja wenu atawaambia nendeni salama mkaote moto na kushiba, pasipo kumpatia mahitaji yao ya mwili, kuna faida gani? Vivyo hivyo imani peke yake kama haina matendo imekufa. Anasema mama yangu uliyeokoka, mchungaji unayemhubiri Yesu, mwimbaji unayesema umeokoka, swali katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 14, swali linaulizwa, kuna faida gani mtu aseme ya kwamba mimi ninayo imani lakini hana matendo? Mimi nimeokoka, lakini matendo yako unayosema yanamdhihirisha Kristo hayasionekane. Kuna faida gani kusema ya kwamba umeokoka lakini matendo yako hayadhihirishwi? Anauliza mtumishi wa Bwana, kuna faida gani? Hivi ina maana gani imani ambayo unaweza ukasema wewe una imani lakini hauna matendo? Yaani unasema mimi nimeokoka, lakini kweli kweli moyoni mwako unajishuhudia mwenyewe umeokoka, lakini hauna matendo yanayodhihirisha wokovu kwa nje. Maana yake ni kwamba haiwezekani. Mtumishi wa Bwana anatupa jibu, imani bila matendo imekufa. Kwa maana kama unasema una imani lakini una matendo ni bure, hiyo haiwezekani kukufaidisha na wale watu ambao wanaokutazama hautaweza kuonekana ya kwamba wewe umeokoka, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Halafu matendo bila imani kumekufa, hakuna kitu kama hicho. Sasa Biblia inasema inawezekanaje? Mtu amesema ameokoka, mtu amesema nimeacha mambo ya dunia, mtu anasema nimeacha pombe, mtu anasema nimeacha kwenda baa, mtu anasema nimeacha vyote, lakini kiukweli bado anatenda hayo mambo yanayofanana na hayo, halafu anasema ameokoka. Biblia inasema ina maana gani? Ina faida gani mtu anayesema nimeokoka halafu
Hana matendo yanayomdhihirisha.
Sasa katika dunia leo hii, walokole, wachungaji, wazee wa kanisa, waimbaji, wazee wa kanisa, wainjilisti, watu mbalimbali wanaosema nimeokoka, ninampenda Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wanasema nimeokoka, lakini kiukweli kuokoka kwao, imani ni kweli wanayo, wanasema nimeokoka, lakini ukweli kwamba matendo yao hayawadhihirishi ya kwamba wameokoka. Matendo yao hayawadhihirishi ya kwamba wamempa Yesu maisha yao, ya kwamba wao ni nuru ya ulimwengu, ya kwamba wao ni barua. Matendo yao hayamdhihirishi Kristo. Wanapotembea barabarani hawamdhihirishi Kristo. Wanapozunguka masokoni hawamdhihirishi Kristo. Wapo waimbaji wanapoimba matendo yao ya nje hayamdhihirishi Kristo. Ni kweli wanajishuhudia ya kwamba wameokoka, ya kwamba wanamwimbia Bwana, lakini kiukweli ukiwatazama nje, matendo yao ya nje hayamdhihirishi huyo wanayemwimbia, hayamdhihirishi Yesu Kristo. Hawa wachungaji wanaosema ya kwamba mimi ninamhubiri Yesu, nimempokea Yesu, ni mtumishi wa Bwana, lakini kiuhalisia ndani yao wanajishuhudia, lakini kwa nje matendo yao hayamdhihirishi yule wanayemhubiri ya kwamba amewaita wao, lakini wao wanajishuhudia. Watu wa nje wanapowatazama hawawaoni ya kwamba ni kweli hawa ni wachungaji, kwa maana matendo yao hayajamvaa Yesu Kristo, tabia zao za nje hazimdhihirishi Yesu Kristo, maana ndani yao wanajishuhudia ni kweli wao ni watu wa imani, wao ni watu wa imani, wao ni watu wa wokovu, wao ni watu wa wokovu, watu wa imani, watu wa ukombozi, lakini matendo yao hayaendani na kile ambacho wanachokifundisha, wanachokisema. Maisha yao ya nje hayapatani kabisa. Sikiliza, Yesu anasema enyi waimbaji, Yesu anasema enyi wachungaji, Yesu anasema enyi waimbaji, Yesu anasema enyi mitume, ya kwamba lazima hiyo imani yako unaposema umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima watu wanapokutazama nje waone mwenendo wa Mkristo, waone tabia ya Yesu Kristo kuanzia nje. Hata hivyo, nataka nikwambie, ipo neno moja linasema, Waswahili anasema ya kwamba tabia ya nje ndiyo iliyotengeneza tabia ya ndani. Ukiona mtu namna anavyoonekana nje, ndivyo ndani yake yuko hivyo hivyo. Ukiona mtu amevaa mavazi fulani anayeonekana nje, usihangaike, ujue ndani ya moyo wake ndivyo alivyo. Leo tunao waimbaji wengi ambao wanaimba, leo tunao waimbaji wengi ambao wanaimba, wachungaji wengi wanahubiri, lakini kiukweli ukiwatazama mavazi yao wamevaa, wengine wamevaa miregezo, wengine wamesokota rasta, wengine wamevaa pensi. Sikiliza nikwambie, wapo waimbaji wa nyimbo za Injili wamevaa suruali katika makanisa, wanasema ya kwamba mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na wao wanasema ya kwamba mimi nimeokoka, lakini kwa nje mavazi yao hayafanani na mwenendo wa Mkristo. Wapo waimbaji Tanzania wanasema, sikiliza mtumishi, hayo ni mavazi tu, mavazi hayampeleki mtu mbinguni. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana linasema imani bila matendo imekufa. Haiwezekani useme umeokoka we mwimbaji, haiwezekani useme umeokoka we mhubiri, lakini kila ambacho unachokihubiri hakiendani na moyo wako, hakiendani na nje yako, hakiendani na mazingira yako ya nje. Watu wanakuona kama bamedi, watu wanakuona kama mchungaji wa kipagani, watu wanakuona kama ni mtu wa kishirikina, watu wanakuona kama ni mtu wa dunia. Ni kwa sababu gani? Matendo yako hayawaaminishi watu, matendo yako hayawaambii watu ya kwamba wewe umemkabidhi Yesu Kristo, umeacha anasa za dunia, umeacha mavazi ya kidunia, umeacha kuongea kidunia, umeacha kutafsiri kidunia, umeacha kufikiri kidunia. Ni kwa sababu gani unawaaminisha watu ya kwamba umeokoka kwa kinywa chako, lakini wao waache waseme ya kwamba kweli umempokea Yesu? Maana yake ni kwamba wanapokutazama hivi waone kweli umeokoka. Wanapokutazama hivi, kabla hujaongea wamuone Yesu wako kwa njia ya kutembea kwako, kwa njia ya kuzungumza kwako, kwa njia ya mavazi yako, kwa njia ya mwenendo wako, namna majirani zako.
Unavyokaa nao, unavyosikiliza nyimbo, namna yoyote ile unavyoipenda iendane na neno la Bwana. Haiwezekani Mkristo unasema umeokoka, unampenda Yesu, unasema ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini unavaa suruali, unavaa mavazi ya kikaba. Na hii ndiyo vita kubwa ndani ya kanisa la leo. Walokole wengi wa leo wamechanganyikiwa. Wachungaji wamechanganyikiwa, wanasema oh, mavazi hayampeleki mtu mbinguni, mavazi ni mavazi tu, wala hayasaidii chochote, hayasaidii uzima, hayasaidii chochote. Lakini nataka nirejee tena, nirudie katika kanisa. Napaza sauti, nilipaza sauti sana hapa kipindi cha katikati, kila mahala mitandao ikaanza kuvuma, ikaanza kuongea, makanisa wakaanza kuongea, makanisa wakaona nimechanganyikiwa. Lakini nataka nikwambie kweli iko hivi, imani bila matendo imekufa mama yangu mchungaji, imani bila matendo imekufa mchungaji. Rejea katika kweli. Haiwezekani wakati unasema umempa Yesu maisha yako, unasema we ni mama mchungaji, unasema we ni baba mchungaji, lakini matendo yako ya nje hayafanani na uchungaji, hayafanani na mama mchungaji, hayafanani na mwimbaji, hayafanani na mtu aliyeokoka. Lazima nuru ionekane kuanzia nje, lazima nje paonekane kwamba umembeba Yesu Kristo. Unajua, nataka nikwambie, wakati Petro alipokuwa yuko nje kumsulubisha,
Mafarisayo na Masadukayo, wakuu wa dini, wakapita maeneo alipokuwa amekaa, namna alivyokuwa amekaa tu, wakagundua ni mikao ya Yesu, ni mikao ya wanafunzi. Namna anavyocheka, namna anavyotabasamu. Petro alikuwa amevaa chapa za Yesu, alikuwa amevaa nguvu ya Yesu. Namna alivyokuwa anaonekana, anaonekana amemvaa Yesu, namna anavyoongea, namna anavyokaa. Ukimpokea Yesu, kila kitu kinabadilika. Yesu wa kweli, ambaye sio Yesu bandia, kila kitu kina change. Hakuna kitakachoonekana kinafanana na dunia. Nataka nikwambie kwamba Petro akasema, wewe si ndio
maisha yako? Je, majirani zako wanakusema nini unapopita kwa mwenendo wako, unapoongea kwa mwenendo wako, unapohubiri kwa mwenendo wako, unaposema kwa mwenendo wako, unapokula kwa mwenendo wako, wanakusema nini? Wanakuzunguka. Je, wanakusema ni mtu wa dunia, nuru haiangazi?
Lakini nataka nikwambie, imani bila matendo imekufa. Sikia, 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 sikia. Utamjuaje mwanamke huyu ni kahaba? Nataka nikutajie tabia za makahaba. Leo nataka nikutajie tabia za makahaba. Tabia za makahaba. Sasa nataka nikutajie tabia za makahaba ili ujue kwamba huyu mwanamke mwimbaji ni kahaba. Yeye sio kahaba wa kujionyesha, lakini ni kahaba. Nataka nikutajie ili unapoona hivi usihangaike kusikiliza mahubiri yao, usihangaike, maana utaharibiwa. Kuna nguvu zimo ndani yao za kishetani. Na kutajia sifa za kahaba, Biblia inataja, na kutajia kanisa za kahaba, kanisa kahaba na kiongozi wake ni kahaba, ili usihangaike kwenda kwenye makanisa hayo. Yesu anasema lazima muondoke kwenye makanisa ya kikahaba, makanisa ya kishetani. Sasa leo watu maelfu wanaabudu kwenye makanisa ya makahaba, watu maelfu wanaabudu kwenye makanisa ya mashetani, makanisa ya mama wa makahaba. Sasa nataka nikutajie katika nchi ya Tanzania yapo makanisa mengi na duniani kote kuna makanisa ya makahaba. Sasa zipo ishara za kutambua kwamba haya ni makanisa wanayoabudu makahaba. Niliwahi kufundisha somo hili na likaleta mkanganyiko kwenye makanisa na wachungaji waliochanganyikiwa wamepotoka. Sasa ninalirudia tena, Roho wa Bwana ameniambia tena nirejee niseme na kanisa kabla parapanda jalia.
Litengeneze watu wa Mungu warejee katika njia ya haki kabla hukumu haijaja. Nimekwambia kabla hukumu haijaja, watu wote wataisikia kweli, watu wote wataijua kweli ili wasimame. Walio machimboni wataisikia kweli kwa wakati wao. Watu walioko mabaharini wataisikia kweli kwa wakati wao. Kumbuka kipindi cha Nuhu, watu walihubiriwa kwanza, ndipo hukumu ikaja, watu wakaangamia na maji. Na huku mahubiri ya kipindi hicho cha Nuhu yalitumia miaka 120. Nuhu alikuwa akihubiri habari ya watu waingie kwenye safina, lakini Nuhu wakamuona amechanganyikiwa. Nuhu alikuwa anawarudisha kwenye njia, lakini watu wanamuona ameenda wazimu, wanamuona ni mlevi. Na hata leo kwenye dunia leo nimekwambia hukumu haitakuja kabla ya utangulizi wa maonyo haujafika. Na kwa sababu ya watu wengi duniani wameendelea kusema ya kwamba wewe mwisho wa dunia ni mtu anapokufa. Mwisho wa dunia ni pale mtu anapokufa. Na ndio maana wengi wamefundishwa unapokufa ndio mwisho wako wa dunia. Na wengine wanasema ukifa ndipo unaenda mbinguni moja kwa moja, unakaa, hakuna siku ya hukumu. Siku ya hukumu ni pale unapokufa. Lakini maandiko matakatifu yanasemaje? Unapokufa maana yake ni hukumu, maana yake kitabu chako cha matendo mema kinafungwa. Kinafungwa kitabu chako cha matendo mema na matendo mabaya. Maana yake inategemeana hukumu imemalizikaje. Hukumu ni kwamba kitabu cha maisha yako, matendo mema, vitabu viwili ambavyo vinafunguliwa baada ya kuzaliwa duniani. Maana yake ulipozaliwa wewe unakuwa umefunguliwa vitabu viwili. Kipo kitabu cha matendo mema na kitabu cha matendo mabaya. Sasa inaposema baada ya kifo ni hukumu, maana yake ni kwamba inategemeana siku hiyo umeweza kufa, ukawa umekufa ukiwa umelala upande gani, taarifa zako zimemalizika kwenye upande wa kitabu gani. Kama zimemalizika kwenye kitabu cha upande wa matendo mabaya, maana yake kinapigwa muhuri, ndipo kinafungwa. Maana yake kinafungwa kusubiria kisomwe siku ya hukumu. Maana yake hukumu inaanzia hapa duniani unapokuwa hai. Vitabu havijafungwa ukiwa unapumua. Na ndio maana nasema baada ya kifo ni hukumu. Maana yake kama maisha yako yalimaliza maisha yako, ukagongwa gari pale, ajali ikagoika, ikaja kukuchukua, ukapata ajali, lakini ukakuta wakati roho inachomoka, maana yake uhai wako unaondoka. Maana yake kitabu chako kitafungwa katika matendo mema. Kitabu chako kinapigwa muhuri ya kwamba huyu ataingia uzima wa milele.
Sikiliza, unapoisoma Biblia isome vizuri. Sasa usitarajie kwamba hukumu ni siku ya mwisho peke yake. Unapokuwa umekufa tayari kitabu chako kimefungwa. Na ninataka nikwambie kwamba muda unakuja, utakuja kuelewa hiki ninachokwambia. Sisi tulioko hapa tunapopaza injili mahala ulipo, sikia injili kabla ya hukumu haijafika, kabla uhai wako haujafika, kabla uhai wako wa kuondoka dunia haujafika, vitabu vikafungwa. Sasa unapoendelea kupuuza ujumbe huu, mauti iko nyuma yako. Hiyo ndio inatenganisha wewe uende wapi. Ulale katika upande wa Mungu, ulale upande wa shetani, usubirie kuhukumiwa, kusomewa mashtaka. Maana ile siku ya hukumu ni ya kusomewa mashtaka peke yake. Ile siku ya hukumu ni kusomewa tu mashtaka. Niliwahi kukufundisha, inapoitwa siku ya parapanda ni siku ya hukumu, sio siku ya kuanza kupelelezwa. Huu muda ndio tunapelelezwa, tunachujwa. Unapokuwa hai ndio unachujwa. Ukiwa unatembea uko machimboni, uko kazini, huu ndio muda wa kupelelezwa. Duniani hapa kuna mambo yanaendelea kabla hukumu ya kifo haijafika, yaani kabla umauti haujafika. Kama ukumpokea Mungu, kama ukuishi maisha ya imani ya kumpendeza Mungu, kuna vitabu viwili vitafunikwa. Kama kitabu chako cha matendo mabaya kitakuwa kimepelekewa taarifa ya kwamba huyu amekufa akiwa ametenda mambo mabaya, kile kitabu kitafungwa, kinasubiri kusoma siku ya hukumu ambao ndo siku ya mwisho.
Kwa hiyo muda wa kujiandaa kuchagua njia sahihi ni muda huu tulionao. Na huu muda Mungu anatuamsha salama kila siku, anatupatia uhai kila siku, lakini sijui huu muda tunautumiaje. Inawezekana tunautumia kwa njia ya kufanya anasa, inawezekana tunautumia kwa njia ya kusoma magazeti, inawezekana tunautumia kwa njia mbalimbali ambazo hazitupi faida ya baadaye. Tunatazama maisha yetu, tunatazama anasa, lakini hatujui ya kwamba kadri tunavyoamka tunasogelea siku ya kufa kwetu, na siku ya kufa kwetu inatugawanya katika njia mbili. Uende manake umalize katika matendo ya Mungu au umalize katika matendo ya shetani. Sasa ukifa katika shetani, manake siku ya hukumu kinachobaki ni kufunuliwa vile vitabu. Na ndio maana Yesu anasema katika siku hiyo, Ufunuo anasema palionekana mzee wa siku amekuja kufunua vitabu viwili.
Kitabu hicho hakutokea wa kukifunua isipokuwa Yesu alikifunua kitabu hicho cha matendo mabaya na matendo mema. Sijajua wewe kitabu kitakapofunuliwa kitasoma kitabu gani? Umemalizaje? Sasa sikiliza, elewa injili nataka nikwambie, fanya matengenezo. Bwana ameniambia turejee kanisa kahaba, mwanamke kahaba. Hebu sikia, ukitaka kujua haya makanisa na sifa zake, hili hapa katika Ufunuo 17, Ufunuo 17, Ufunuo 17 na ule mstari wa kwanza, maandiko matakatifu anasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba wenye yale mabakuli saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wameleweshwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Katika mstari wa tatu, acha tukomee hapa, tuanzie kwanza kidogo. Mstari wa kwanza, narudia. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye yale mabakuli saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wameleweshwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Sasa Yohana katika kisiwa cha Patmo akaona maono, anaambiwa na Yesu Kristo malaika, anaambiwa njoo nikakuonyeshe hukumu ya yule mwanamke kahaba, ya yule kahaba mkuu. Kahaba mkuu huyu Yohana anaambiwa twende nikakuonyeshe hukumu ya kahaba mkuu. Sasa Yohana katika kisiwa cha Patmo, huyu mwanamke, huyu kahaba mkuu ni kahaba wa namna gani? Manake kama ni kahaba, manake kahaba huwa ni mwanamke. Njoo nikakuonyeshe kahaba mkuu. Kumbe kuna kahaba wa kawaida na kuna kahaba wa kati na kuna kahaba wa chini kabisa. Kahaba kama yule aliyekuwa anaitwa Rahab, huyu alikuwa kahaba maarufu sana kipindi hicho. Sasa Biblia inamzungumza, njoo huku nikakuonyeshe hukumu ya kahaba mkuu. Kwa hiyo kumbe huyu kahaba ana wenzake makahaba wa kawaida. Yeye ni kahaba mkuu, lakini kuna makahaba wengine anawaongoza. Sasa Yohana anaambiwa twende nikakuonyeshe hukumu yake. Anahukumiwa kwa kifungo gani? Twende nikakuonyeshe. Sasa Yohana akamsikiliza huyu malaika aende naye
Sasa twende katika mstari wa 3. Tunaenda kumwangalia huyu makahaba mkuu ni nani? Huyu kahaba mkuu yukoje? Ana sifa gani? Na tunamjuaje huyu kahaba yukoje? Ana sifa gani? Ili zitusaidie katika safari ya kwenda mbinguni.
Kahaba mkuu yukoje? Sikiliza. Katika mstari wa 3 Ufunuo 17 inasema, akanichukua katika roho hadi jangwani, nikamwona mwanamke akiwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Katika mstari wa 4, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu ya washerati wake. Sasa Yohana akakubali kwenda na malaika, ndipo akajikuta yuko jangwani, akamkuta mwanamke, akamuona yule kahaba ni mwanamke, ni kahaba mkuu, amekaa juu ya mnyama, lakini mavazi aliyokuwa ameyavaa, alikuwa amevaa mavazi yanayoonyesha yeye ni kahaba. Sifa ya kwanza ya huyu mwanamke, mwanamke kahaba mkuu, mwanamke kahaba mkuu, sifa ya kwanza ya kujua ya kwamba ni kahaba, havai mavazi ya kawaida, havai mavazi ya umaskini, havai mavazi mazuri, havai mavazi, anavaa mavazi yenye gharama, na anavaa mavazi ya kishetani, anavaa mavazi ya kikahaba yanayomtambulisha ya kwamba yeye ni kahaba. Yohana anamuona huyu mwanamke. Sifa ya kwanza ya mwanamke, alivaa mavazi ya kikahaba. Kwa sababu yeye ni kahaba mkuu, haiwezekani akavaa mavazi yasiyokuwa ya kikahaba. Haiwezekani akavaa mavazi yanayompendeza Yesu, yanayompendeza Yesu na kumpendeza mwanadamu wa Kikristo, yanayompendeza mtu wa Mungu wa kweli. Maana yake huyu mwanamke alikuwa amevaa mavazi yenye machukizo mbele za Bwana. Alikuwa amevaa mavazi yanayoashiria kutukanisha uungu wa Kristo, yanayoashiria laana mbele ya Kristo, yanayoashiria machafuko, yanayoashiria uzinzi, yanayoashiria ukahaba uliokaa ndani yake. Maana yake huyu mwanamke alijulikana kwa mavazi tu, Yohana anasema. Ngoja nirudie kidogo upate kunielewa vizuri tunapoenda kuona sifa ya kwanza ya mwanamke kahaba na kanisa kahaba, ili uelewe na ujiepushe nayo. Ni sifa utaiona hiyo, ili unapowaona waimbaji utambue tu kabla hujasikiliza nyimbo zao, ujue ndani ya huyu mama, ndani ya huyu mwimbaji ana roho ya kikahaba. Ataharibu ulimwengu wa roho ndani yako. Unaposikiliza nyimbo utanaswa. Kuna nguvu, kuna spirit, roho ya nguvu ya giza kwa njia ya nyimbo zake na sauti yake itakunasa, utaharibikiwa kwa sauti yake. Kama ni mchungaji utatambua hivyo hivyo. Huyo mchungaji anayehubiri utatambua kwa namna ya ishara hii ninayokwenda kukuelezea. Yohana aliiona. Sikia, anasema katika mstari wa 4, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepamba kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo machafu ya uasherati wake. Huyu mwanamke
Maanake sifa ya kahaba, sifa ya mwanamke kahaba ni kujipamba kwa vitu vinavyovutia vutia. Sifa ya mwanamke kahaba, anashinda masokoni kutafuta viheleni heleni, kutafuta vimikufu mikufu, kutafuta viwanja wanja, kutafuta kumkosoa Mungu kwenye uso wake, kutafuta kujipodoa, kutafuta kujibadilisha rangi ili amnase mwanaume mmoja mwenye familia ya Kikristo ambaye hajakaa vizuri. Sifa ya mwanamke kahaba ni kujipodoa. Sifa ya mwanamke kahaba ni kuvalia vitu vya thamani, hata kama hana uwezo huo, yuko tayari kwenda kununua vitu ili tu aweze kuvaa, ili kuwanasa wanaume ambao wanaowataka. Hiyo ndio sifa ya kahaba. Asilimia kubwa ya kahaba hutumia mali zake kwa njia ya kujivika mavazi yenye kukuvutia, yenye kukudanganya, kuanzia kwenye macho yake. Huwa hawezi kutoka ndani kabla hajaweka wanja. Ishara ya wanja maana yake kwa lugha ya Biblia inatafuta mwanaume, ni uzinifu, ni kubadilisha macho yako yanakuwa na muonekano tofauti, wanja kwenye kope zako. Sifa ya kwanza tumeiona ni mapambo. Mwanamke kahaba, sifa yake ya kwanza ni kujipamba. Utakuta mwanamke kahaba amechonga nyuso zake, nyusi zake, nyusi alizoumbiwa na Bwana Mungu. Akamuona mwanadamu amependeza, akamuona mwanadamu anafaa, ameumbika, ndipo akasema, mwanangu, nenda duniani kupitia tumbo la mama yako. Sasa sifa ya mwanamke kahaba hukataa jinsi ya uasili wake Mungu alivyomuumba. Sifa ya mwanamke kahaba, anakataa jinsi Mungu alivyomuumba akamfinyanga. Sifa ya mwanamke kahaba, sifa yake kubwa ni kukataa maumbile yake, ni kukataa muonekano wake, ni kukataa jinsi Mungu alivyomfinyanga, jinsi Mungu alivyomuumba. Hii ndio sifa ya mwanamke kahaba. Yohana anazungumza. Sikiliza. Ndiyo maana katika nyakati hizi za leo watu wengi waliokengeuka katika imani wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Masaa 24 wanawake wengi wamemaliza fedha zao kwa njia ya kujipendezesha mwili wao, wanabadilisha maumbile yao, wanabadilisha macho yao, lakini hawako tayari kukubaliana na mionekano yao Mungu alivyowafinyanga, Mungu alivyowaumba, lakini wako tayari kumkosoa Mungu wa mbinguni alivyowaumba, alivyowafinyanga. Na ndio zilikuwa sifa za huyu mwanamke ambaye ni kahaba mkuu. Na nimekwambia kwa sababu ni kahaba mkuu, maana yake ni kwamba ana makahaba wenzake wako chini wa kawaida. Sifa ya mwanamke kahaba, sikiliza. Na ndio maana tunaona sifa ya kwanza, sifa ya mwanamke kahaba ni kutafuta vitu ambavyo vitamtamanisha mwanaume. Sifa ya mwanamke kahaba ni kuvalia mavazi yasiyompendeza Mungu. Sifa ya mwanamke kahaba ni kuvalia mavazi yenye kuondoa staa, ni kutokujistiri. Sifa ya mwanamke kahaba, hata akiwa barabarani, akiwa ni mchana, anatembea, kazi yake yupo kwa ajili ya kumnasa mtu mmoja aingie katika uovu, aingie katika uasherati, aingie katika uzinzi. Sifa ya mwanamke kahaba. Neno la Mungu linasema Yohana akamuona, akakubali katika roho, akaenda kumuona mwanamke. Na ndio nakutajia, unapoona wachungaji leo wamekengeuka, wanavalia mavazi ya kikahaba, wameacha imani ya kweli. Unapokuwa ni mtu wa Mungu, lazima matendo yako yadhihirishe nje. Hauwezi ukavaa mavazi ya kikahaba. Leo tunaona waimbaji wa nyimbo za Injili wanaosema wanampenda Yesu, wanaosema wamempokea Yesu, lakini maisha yao ya nje hayamtambulishi Yesu Kristo ya kwamba ni kweli wamempokea Yesu.
Maana ukiwatazama wana sifa za kikahaba, wanahubiri ndio, lakini mavazi yao hayaendani na wokovu wao. Nje wanavyoonekana ni kama makahaba, lakini wanasema wanamhubiri Yesu Kristo. Lakini hizi sifa Yesu alizitabiri ya kwamba nyakati za mwisho watainuka watu watakataa njia ya Mkristo, mwenendo wa Mkristo, tabia ya Mkristo itakayodhihirisha watu katika ulimwengu. Kabla hujazungumza, watu wakikutazama lazima wasione ukahaba. Kabla hujamhubiri Yesu, watu wakikutazama lazima wamuone Kristo ndani yako kwa njia ya mavazi yako, kwa sababu Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mnaosomwa na watu ni barua ya ulimwengu. Lazima uweze kuangaza kabla hujasimama, kabla hujahubiri, kabla hujasema nimeokoka. Watu wakikutazama lazima wamuone Yesu wako. Lakini kama utasimama mpaka ujizirishe ya kwamba umempokea Yesu, lakini watu watakataa kwa sababu unavyoonekana wewe unafanana na kahaba, wewe muonekano wako ni kama wa kahaba. Na ndizo nyakati tulizo nazo. Walokole wengi wameiacha injili ya kweli, watu mbalimbali wameacha injili ya kweli. Wapo wachungaji, wapo wake wa wachungaji ambao ukiwaleta kwenye makundi ya mabamedi unakuta mama mchungaji amevalia mavazi ya kikahaba, hayaendani na Kristo, hayaendani na Ukristo wake, hayaendani nayo kabisa. Mama mchungaji huyu amevalia suruali ndani ya kanisa, watu hawaabudu vyema, wanaanguka kwa njia ya mawazo. Yesu akaja akasema, amtamanie mwanamke ama amtazamaye mwanamke na kumtamani tayari amekwisha kutenda dhambi. Leo dhambi ya uasherati inatendeka ndani ya kanisa kupita maelezo kwa njia ya mawazo. Wamama wachungaji ndio wa kwanza wanasema tunaenda na wakati, lakini Yohana akaonyeshwa, akamuona mwanamke ambaye ndio alikuwa mama ama kitovu ama kiongozi wa makahaba. Akamkuta mwanamke ambaye amevalia mavazi ya kikahaba, ambapo amepamba kwa dhahabu, amepamba kwa lulu. Na ndivyo ilivyo leo, walokole wengi wanasema sikiliza, sisi tunaenda na wakati, hakuna kubanabana, usitubane bane, unajua kila mtu anatakiwa kuvaa, Mungu angalie mavazi. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema, tumesoma katika Yakobo ya kwamba imani bila matendo imekufa. Lazima Mkristo unaposema umetoka duniani, lazima unasema kweli, nimetoka duniani, nimeacha uovu, nimeacha mavazi ya kihuni, nimeacha ubaya, nimeacha bangi, nimeacha ulevi. Lazima kweli unapotoka watu waone maisha mapya kuanzia mwilini. Mavazi yako ya kale unayaacha, unakuwa kiumbe kipya. Ndiyo maana ya Kristo anasema uvueni utu wenu wa kale, mvae mavazi ya Kristo, mvae maisha mapya, mvae nguvu mpya. Hicho ndicho kielelezo chetu siku ya leo. Lakini watu unapohubiri injili hii katika mitandao mbalimbali, watu wanaonifuatilia, wachungaji waliochanganyikiwa katika mabara ya Ulaya, watu ambao wananipatia simu zao, watu ambao wamekuwa wakinitumia simu katika mabara tofauti tofauti, watu wachungaji ambao wako kwenye mataifa ambayo wanasema yameendelea na teknolojia ya kwamba yanaenda na wakati, lakini nataka nikwambie Biblia haina kwenda na wakati. Neno la Mungu ni lile lile jana hata milele, halijawahi kubadilisha, halijawahi kubadilika. Na wengine wanasema mtumishi, mavazi ni tamaduni, lakini nataka nikwambie Biblia haina utamaduni hata kidogo, kwa maana Biblia ya Kizungu, lakini maneno ni yale yale, maagizo ni yale yale. Biblia ya Kichina ni lugha tu, lakini ukisoma kwa tafsiri yako yatakuja ni yale yale. Biblia ya Kisukuma ni ile ile, ukisoma kwa tafsiri ya Kisukuma maagizo ni yale yale. Wewe uliyeko Amerika, haijalishi kwamba uko kwenye mazingira gani, hauruhusiwi kama Mkristo, lazima uvae mavazi yanayomtambulisha Kristo. Biblia haijazungumza ya kwamba kuna Biblia ya Kichina, kuna Biblia ya Kihindi, ya kwamba kule kuna baridi, lazima ndio tunaruhusiwa yani kuvaa suruali au kuvaa mavazi fulani. Sikiliza, Biblia ni sheria, Biblia ni katiba, Biblia ni amri, Biblia ndiyo mfano. Hauwezi ukaibadilisha Biblia kwa sababu ya mazingira yanayokukabili.
Biblia ni neno la mfalme likizungumza kwamba halitabadilika. Ndiyo maana anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Yani alishafunga toka Agano la Kale. Biblia imekwisha kuagiza, lazima tuwe nuru ya ulimwengu, lazima tuangaze. Leo waimbaji wa nyimbo za Injili wamekengeuka, wachungaji wanatetea dhambi, na ndiyo maana makanisa yameendelea duniani, yamekuwepo ni mengi. Kila kunapokucha makanisa yanafunguliwa, lakini uovu ndio unazidi kuwa mkali. Serikali nayo inajitahidi kutengeneza namna ya kutuliza uovu, lakini ndio uovu unazidi kuwasili. Ni kwa sababu gani? Ndani ya watu ambao wamekabidhiwa imani, na ndio wamechangia, kwa sababu cha kwanza kinachoweza kuleta amani, kinacholeta amani cha kwanza huwa ni ndani ya kanisa. Lakini sasa kanisa limechanganyikiwa, wahubiri wamechanganyikiwa. Sio rahisi kugeuza mtu masuala ya kuacha mambo mabaya pasipo kuanzia rohoni. Sasa wale ambao wamekabidhiwa imani, wao ndio wa kwanza wameharibu mafundisho ya uongo, wamesababisha watu wanafanya ushirikina, watu wanafanya uovu, watu wanawaka tamaa ndani ya makanisa, wanawakiana tamaa. Mama mchungaji anamwakia tamaa mzee wa kanisa, baba mchungaji anamwakia tamaa mwimbaji. Ni kwa sababu mafundisho ya uovu, mafundisho ya kikahaba yamefundishwa ndani ya kanisa. Mwimbaji anasimama kuimba, lakini ukiangalia nguo aliyovaa inatamanisha. Maana yake ni kwamba ni chanya na hasi. Nataka nikwambie, mwanaume ameumbwa kwa tofauti, kwa njia ya kuona, na ndiyo maana Bwana anasema jistirini enyi wanawake. Hakuambiwa mwanaume ajistiri, aliambiwa mwanamke ajistiri, kwa sababu ameumbwa kwa namna ya tofauti. Na mwanaume naye, kwa sababu ubongo wake ni tofauti na mwanamke, na mwanaume anapotazama kwa njia ya mavazi na maumbile ya mwanamke yako tofauti, na ndipo dhambi ya kuanza uasherati. Watu hawasikilizi masomo tena, watu hawasikilizi neno tena, watu wanawaziana mambo ya uasherati, watu wanazini ndani ya ibada. Ni kwa sababu kanisa limekengeuka. Na unapohubiri injili kama hii, wanakuona ni mshamba, wanakuona umechanganyikiwa, wanakuona ni mwenda wazimu, wanakuona ujielewi. Lakini Bwana anapaza sauti, nimesimama katika nchi ya Tanzania, wale mnaonitazama katika bara la Ulaya, wale mnaonitazama mabara ya Afrika, Yesu anasema ili turudi katika kujiondoa katika hukumu inayokuja. Ipo hukumu inakuja, na ndiyo maana Bwana amezidi kupaza sauti, ameniletea ujumbe. Lazima kanisa liwe la kwanza kutengeneza. Kama kweli wahitaji amani, kama kweli mnahitaji wema, kama kweli mnahitaji kurejesha njia za haki, lazima turudi katika njia ya kweli. Sisi wenyewe tuwe nuru ya kwanza. Leo cha ajabu, wachungaji ndio wa kwanza kuharibu watu, wachungaji ndio wa kwanza kutapeli watu. Wametumia njia ya uchungaji tu, wanatumia jina tu la uchungaji tu, wanatumia njia ya uimbaji tu. Lakini ni kweli, ni hatari, ni bora ukutane na mtu mpagani kuliko leo kukutana na mchungaji, kuliko leo kukutana na mnabii ambaye anasema ni nabii. Watu wamelizwa, watu wameumizwa, watu wanalia kwa sababu ya manabii wa leo, watu wanalia kwa sababu ya mitume wa leo, watu wanalia kwa sababu ya wachungaji wa leo. Ni kwa sababu kanisa limekengeuka, linafundisha vitu ambavyo haviendani na Ukristo, haviendani na neno la Bwana. Ninapaza sauti, ewe mchungaji, ewe mchungaji, ewe mwimbaji, ikiwa kama unawasababishia watu waingie kwenye matendo ya kuanguka, waingie kwenye uovu, Yesu anapaza sauti leo, anakutangazia kwamba tazama naja upesi. Katika Ufunuo 22 na ule mstari wa kwanza, mstari wa 12, anasema tazama naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Sikiliza mchungaji, umepewa nafasi ya kusimama katika kweli, sio kupotosha watu. Simamia neno la Bwana hata kama bastola iko mbele yako. Simamia neno la Bwana hata kama wainjilisti watu kanisani watakukimbia, kwa sababu Biblia inasema katika Timotheo ya kwamba Washirika ambao hawahitaji kusikiliza maonyo, injili ya kweli, watahitaji kusikiliza vitu vinavyowabembeleza, vinavyoambia utainuliwa tu, vinavyoambia utaokolewa tu, vinavyoambia toa utabarikiwa tu, toa utabarikiwa tu. Na ndio maana leo tunaona watu wanakimbilia pale kwa Jodevi, wamekwenda kupokea pesa, wamekwenda kupokea hela, wamekwenda huko, hawaendi kwa sababu ya kumtafuta Bwana, wameenda kwa sababu kuna hela, wameenda kwa sababu kuna kupewa magari. Na watu wenye siasa mbalimbali, watu viongozi mbalimbali, watu wenye serikali mbalimbali, wa bongo movie mbalimbali, wamekwenda pale Arusha. Lengo ni kwenda kumsifia yule nabii ili tu apate magari. Sikia nikwambie, hilo sio kusudi la injili. Bwana anasema hakuna mtu yeyote atakayeweza kupona nafsi yake kama ndani ya moyo wake hajarejea katika njia za haki. Sikiliza nikwambia kwamba wewe ambaye unakimbilia magari, lakini kama hujaponya roho yako, kama hujaacha uovu, kama uko njia ya neno la Bwana, maisha yako ni bure, maisha yako ni bure. Sikiliza, upanga unakuja. Yesu ananituma niangaze. Wewe unanitazama Ulaya, wewe unanitazama South Africa, wewe unanitazama Afrika, ikiwa ni usiku, mahala ulipo, rejea katika njia ya kweli. Katika Yeremia 6:16 maandiko matakatifu yanasema, iulizeni njia ya zamani, yako wapi mapito ya zamani walioyapita mitume, waliopita mitume, walipita wazee wetu wa kale, walisimama katika kweli, hawakukubali kuiacha imani, hawakukubali kuacha misingi ya kweli, hawakuogopa kuihubiri kweli kwa sababu ya mauti. Na ndiyo maana leo tunapaza kweli, haijalishi ya kwamba tutafungwa katika magereza, haijalishi ya kwamba tutaonekana kwamba ni wahovyo. Najua ya kwamba dunia ya mwisho inapofika itakataa ukweli, itakataa kweli ya Bwana, na dunia itajiunga kwa pamoja, kila mmoja anayesimama kupinga mambo maovu. Na ndiyo maana katika nchi ya dunia ya Tanzania hapa tunaona ushoga umeinuka kwa ghafla, na wale watu wanainuka kupinga ushoga. Unakuta viongozi baadhi wanawakamata, wengine wanachika, wanawakamata. Lakini ni kwa nini? Ipo amri ya chini chini kwa nguvu za mwovu shetani ambayo inahitaji kuruhusu kila taifa ya kwamba hakuna taifa ambalo litaweza kukataza ushoga. Lakini nataka nikwambie, wapo watumishi katika nyakati hizi ambao wanasema neno la Bwana, hawataweza kukubali ya kwamba mambo maovu yalikanyaga Biblia. Najua ya kwamba ni mfano ambapo katika Ufunuo 11 na ule mstari wa Ufunuo 13:11, hizi ni ajenda za mnyama yule wa Ufunuo 13 ambazo zinasema ya kwamba yule mnyama naye atanena kama joka. Kunena kama joka maana yake ni nini? Atalazimisha mambo maovu yaingie ndani ya kanisa, yapatie kibali. Leo tunaona kuna makanisa kadha wa kadha ambayo yamepitisha habari ya ushoga, zifungishwe ndoa za jinsia moja. Lakini natangaza Tanzania, katika taifa langu na katika taifa, kwa viongozi wa serikali, ninaongea kwa wabunge, ninaongea kwa Samia, kila mmoja anayesikia, simama katika kweli. Mungu anachukizwa na ushoga, Mungu anachukizwa na ndoa za jinsia moja. Usiruhusu ushoga. Ukiwa kama kiongozi umepewa dhamana, hiyo dhamana ulionayo Mungu amekupatia, hata kama kula za kibinadamu zimekupigia kula, lakini Mungu ameruhusu. Usingeweza kuruhusiwa kukaa hapo kuwaongoza hata nyumba kumi. Hata balozi wa nyumba kumi anapewa neema na Bwana kwa sababu anaongoza watu. Nataka nikwambie wewe kiongozi, ikiwa kama utapitisha mswada wa kuruhusu ndoa za jinsia moja katika taifa lako, nataka nikwambie ole ya Bwana inakuja, ole ya Bwana inakuja, ole ya Bwana inakuja. Ninatazama pale Kenya, yule rais ambaye amesimama kidedea, amesema ushoga hapana. Huyo ninampongeza na Mungu amuinue, Mungu ampiganie. Na ni kweli kabisa amepita shida. Tumeona vyombo vya habari zinatoa taarifa ya kwamba taifa la Kenya baada tu ya kuzuia habari ya ushoga, ndipo wanasema kwamba uchumi umekuwa mgumu. Ndivyo ilivyo. Shetani ataminya ukweli, ataminya uchumi wa watu wa Mungu, ataminya uchumi wa watu wa Mungu wanaosimamia kweli, ili kusudi tu wamwabudu. Huko ndiko kumsujudu. Maana yake ni kwamba ukikataa kumsujudu, atabana habari ya kufanikiwa kwako, atabana habari ya kazi yako, atabana habari ya mafanikio yako. Na ndivyo ilivyo Kenya pale, ili kusudi wapate kuinuliwa taifa lao, ili kusudi wapate kwenda vizuri katika taifa lao, inabidi wapitishe ushoga. Lakini amesimama yule mtumishi, amesimama yule rais, mbingu ziko pamoja nawe. Kama watu wa Kenya, rais unayenitazama hapa, nataka nikwambie, simama katika kweli. Akina Danieli walikubali kufa, walikubali kufa kwa sababu hawakukubali kuisujudia sanamu. Wakati Nebukadneza akatangaza kwamba kila mmoja katika taifa Atakayesikia ngoma, atakayesikia mziki, atakayesikia ngoma zinapigwa, lazima asujudu, apige magoti kwa sanamu hii niliyoiweka. Vijana watatu wakasema haiwezekani, watasujudu wengine kwa Mungu asiyejulikana, lakini sisi tutamsujudu Mungu aliye mbinguni. Na hata kama mtukamata, mtatuweka kwenye magereza, mtatuweka kwenye mateso, naamini tutakuwa pamoja naye. Yeye ambaye aliyeko, yeye mwenye nguvu atakuwa pamoja nasi. Na ndipo filimbi ikapigwa, watu wakasujudu wote. Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuweza kuisujudu sanamu. Na ndivyo ilivyo katika nyakati hizi. Saa inakuja, nasema na dunia mnaponitazama, saa inakuja, ni muda wa kusimama katika kweli, maana ndio tuko kwenye pambano la mwisho. Sikia, sio muda wa kuigiza imani, sio muda wa kuigiza imani. Yesu anasema yale niliyapitia nanyi mtayapitia, ili kuona uzima milele. Hakuna atakayeiona mbingu kirahisi. Watu wamedanganywa, wanasema ya kwamba sikia, kuingia mbinguni ni lele mama, na ndio maana watu wanaimba, tunaenda mbinguni, tunaenda. Sikiliza, watu wanaitikia tu, lakini swala la kwenda mbinguni linahitaji ujikane nafsi yako. Ikane nafsi yako, kana nafsi yako. Imani ya kutegemea mtu iache. Simama kwenye imani yako, simama kwenye nguvu zako, simama kwenye neno. Inasikitisha, makanisa yanayokimbilia watu hayasikilizi neno la Mungu linasema nini. Angalia pale Kenya, watu wamekufa, watu wameenda kufunga imani za uongo za kishetani. Watu wametangaziwa mfungo wa bandia, mfungo wa kipepo, mfungo wa kishetani. Twende mkafunge ili mumuone Yesu, ya kwamba ukifa ndio unakutana na Yesu. Nani alikudanganya? Injili za kipagani, injili za uongo. Na ninatangaza nikwambia kwamba simama katika neno ili uwe salama. Yesu amenituma nikwambie hakuna yeyote ambaye atakuwa salama katika kipindi cha mwisho kama imani yake haijajengwa katika misingi ya neno la Bwana. Ndiyo hayo yatatokea. Manabii wamebeba roho za kuzimu, roho za kipepo, watafunuliwa na maroho ya kishetani kwa lengo la kutoa kafara watu. Na ndio tunaona pale Kenya wangapi wamekufa. Taifa la Kenya watu wanalia. Unapoweka imani kwa mchungaji wako bila wewe kuisoma Biblia inatafsiri nini? Kila unachosomewa unasema ndio. Sikiliza, lazima turudi katika misingi ya kweli. Watu wanaambiwa mavazi ya kikahaba. Waimbaji leo ndio makahaba wa kwanza Tanzania hapa. Ninaona watu wanashindana, waimbaji wa nyimbo za Injili, kuvaa mavazi ya ajabu ajabu, hayana utukufu. Wanasema tunaenda na wakati, na nyimbo zao wanazoimba zinaashiria midundo ya kishetani, midundo ya kikahaba, midundo ambayo haimpi Mungu utukufu, matamasha ya kipepo, ili mradi wanasema tunamwimbia Bwana Yesu Kristo. Midundo ya kina Diamond, midundo hiyo, lakini maneno ni ya Yesu. Nuru na giza haliwezi kukaa pamoja. Ninazungumza kila siku, haiwezekani mziki wa Diamond halafu mziki ni wa Yesu Kristo, maneno ni ya Yesu Kristo. Nuru na giza haliwezi kuchangamana. Lazima injili ibaki kama injili, nuru ibaki kama nuru. Sikia, Yohana akaona sifa ya kwanza ya mwanamke kahaba. Nimekwambia ili ulitambue kanisa ambalo litakupeleka kwenye moto wa jehanamu. Sifa ya kwanza, utaona injili zinazotokea hapo, ili usiendelee kusikiliza yule mwimbaji, ili usiendelee kusikiliza lile kanisa na yule mchungaji. Kama anapitisha, anasema mwanamke anaweza kavaa suruali, haina shida mbele za Mungu, hilo ni kanisa la kikahaba. Kiongozi wake ni huyu mama ambaye yuko katika Ufunuo 11, Ufunuo 17 mstari wa kwanza. Kazi yake ni ya kwanza, yule ni mama wa makahaba. Kanisa la kweli lina stara, hata mavazi yake ni ya kawaida sana, hayamtoi mtu mpaka kujiuliza. Yaani mtu anaingia ibadani amevaa nguo ya milioni 2 ili kusudi tu akiingia pale watu wamuone, atikise.
Anawaondoa katika kumtafakari Mungu. Na ndio maana Mungu anasema hata mavazi yenu yawe na kiasi ya kawaida. Leo mtu anaenda kununua kitu milioni 2, lengo ajionyeshe, atafuta utukufu mwenyewe. Wanawake wamefilisi waume zao kwa mafundisho ya wachungaji wa kiongo, mafundisho ya manabii bandia. Wanasema jipambe mama, jipambe. Sasa makahaba wajipambe, na wewe unafanya nini? Makahaba wanavalia masheni hapa, na vijana sasa hivi wanaambiwa wasafi, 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 wasafi. Cha kwanza macheni yale yako hapa, vijana mpaka ndani ya makanisa. Mtu wa duniani akianzisha kitu, wewe Mkristo hauna utofauti naye. Lazima kanisa irudi katika njia kweli. Mafundisho ya makahaba namba 1. Elewa, kanisa la Mungu halishughuliki kuruhusu mapambo. Makahaba wanajipamba. Nimekuambia hivyo. Jambo la pili, kanisa la kikahaba la shetani linaruhusu watu kuvaa suruali ndani ya kanisa, kwenye Ukristo, hata kama sio ndani ya kanisa. Hilo ni kanisa la kwanza. Ukiona mwimbaji amevaa suruali, huyo anakupeleka motoni, pamoja na kwamba anamwimbia Bwana. Namba 2, ukiona mwimbaji anajichubua, anakataa asili yake Mungu aliyomuumbia, huyo anamkufuru Mungu. Mungu amekuumba na ngozi nyeusi. Ukiwa kama mtumishi wa Bwana inabidi umshukuru Mungu alivyokuumba. Ukiona mtumishi yoyote anakataa asili yake aliyomuumba Bwana, huyo anakupeleka uzima, anakupeleka motoni. Hawezi kukupa uzima wa milele, hawezi kukufundisha kweli, maana amemwasi Bwana, amemtukana Mungu kwa kumwambia ulikosea, ungeniumba na ngozi nyeupe. Waimbaji na wachungaji wangapi leo wamekataa asili zao? Mafundisho ya kikahaba na makanisa anasema mwanamke ni urembo, mwanamke ni kujipamba. Ukiuliza hilo neno la mwanamke ni urembo limeandikwa wapi? Ukianza Ufunuo mpaka, yani Mwanzo mpaka Ufunuo, huwezi ukakuta hilo neno. Limetengenezwa, ni propaganda za shetani kutetea hoja za kipepo ili kuliangamiza kanisa. Oh, mavazi, unajua mtumishi, mavazi hayana shida kwa Bwana. Oh, mavazi, unajua Mungu haangalii mavazi. Sikiliza, Mungu ni roho. Mungu anaangalia mwili na roho. Mungu anatazama mwili na roho. Maana anasema imani bila matendo imekufa. Matendo ni ya nje, imani ndiyo ya ndani. Kwa hiyo watu wanaanza kukuona kwanza nje. Umdhihirishe Kristo kwanza nje. Haiwezekani umevaa kama Bahamed alafu umeshika Biblia alafu unasema Bwana asifiwe. Nani atakusikiliza? Sasa hivi mchungaji, mwimbaji, ukiwakuta hapa, ukakuta mwimbaji wa nyimbo za Injili ukamchukua na Bahamed hapa, wanafanana mavazi. Kwa sababu kama viatu virefu, mwimbaji wa nyimbo za Injili na yeye anazo. Ukikuta mama mchungaji ana viatu virefu, na yeye mwimbaji, na yeye mtu wa duniani anazo. Imani bila matendo imekufa. Mwimbaji wa nyimbo za Injili amevaa nguo zimebana namna hii. Mtu anasuka misuko ya ajabu ya kipepo, halafu mchungaji anasema umependeza. Na ndio maana natangaza, mwenye kuchukia na achukie, lakini neno tutalisimamia. Simama na urejee katika kweli ya Bwana. Parapanda ya Bwana inakuja. Ewe mama, tengeneza, achana na mawigi hayo. Bwana alikuumbia nywele original, achana nayo hayo, kodi za kipepo. Bwana anakuita, ondoka kwenye makanisa ya makahaba, achana na nyimbo za kikahaba, achana na nyimbo za makahaba zinaongozwa na yule mama mkuu. Sijamaliza hapo, somo langu linaendelea, tutaendelea. Ninaomba uende hapo chini, part 2 ya hili somo linaendelea, hili somo linaendelea, ninaenda kwenye somo part 2 ya hili somo. Nataka nikufundishe Mkristo anatakiwa kuwa na tabia gani. Bwana ameniambia nilirudie hili somo, ninalirudia tena. Sasa basi, simama katika jambo moja. Ninakuomba sana, Shirikiana pamoja nami katika changizo hili. Namba zangu ziko zinapita hapa. Hebu simama tukamtumikie Bwana. Changia huduma hii, wezesha huduma hii. Wewe uliyeko bara la Ulaya, tunahitaji Yesu ahubiriwe katika njia ya kweli. Ninaomba usimame pamoja nami. Simama kabla parapanda jalia, ili Bwana aje akuvike taji ya uzima. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Niite mwinjilisti Pascal Cassian katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.